Producer Yogo Beats ametangaza kuacha muziki, na of course sio mtu wa kwanza kwenye game ya muziki kutangaza kuacha muziki. Tumeshuhudia wengi sana walitangaza, wengine wakaacha, lakini wengine wamerudi katika game. Kuna wakati Nikki Mbishi miaka ya nyuma alitangaza kuacha muziki, lakini tunamuona akarudi. Lakini vile vile producer Black vile vile alitangaza kuacha muziki, lakini tunaona akifanya kazi kama kawaida. Sasa Yogo na yeye ameingia katika hiyo safari na kutangaza kuacha muziki. Ameposti kwenye page yake ya Instagram na kuandika hapa, I quit the game, sitaki tena muziki, this game. Unaona kwamba anaacha kabisa, hataki tena muziki. Alafu chini hapa akatusi hichi kiwanda cha muziki, alafu kwenye caption ameandika too much hunting. Unaona? So pengine labda kuna vitu ameviona Yogo katika kiwanda hiki cha muziki ambavyo pengine haviko sawa, vikapelekea paka yeye kuamua kuacha kabisa kufanya huu muziki. Ni post ambayo watu wengi wamepokea tofauti na pengine hawakutegemea. Hata mimi pia sijawaza hata siku moja pengine labda Yogo anaweza akatangaza kuacha muziki, ukizingatia ameproduce albamu ya Alikiba, moja kati ya albamu bora kabisa, ni mwaka jana tu, na bado mpaka right now nyimbo zinafanya vizuri. Tumeshuhudia kazi zake nyingi sana akizifanya. Kwa hiyo post hii imewafanya watu wengi sana kuweza kushtuka, na nipitie kidogo baadhi ya maoni ya watu kwa hiki ambacho Yogo amekiandika hapa. Nimeona Barnaba amekuja kuandika tutakupiga sasa hivi. Nani kasema tutakuruhusu huu ushauri wako, unatuuliza au unatuambia we mzee? Alafu akamtagi Yogo hapa. Country Boy ameandika we mzee, hakuna hiyo kitu. Dazen ameandika you are joking right, kama anamuuliza hivi yes. Lakini wengi pia hapa wanasema kuna kitu kimekukuta. Huyu amesema mission impossible mzee. Kwa hiyo mashabiki wengi wanashangaa kwa hiki ambacho Yogo amekiposti na kuandika kwamba naacha kufanya muziki. Kwa hiyo pengine labda kuna sababu ya msingi imepelekea kufanya hivyo. Na je, ni kweli Yogo anamaanisha anaacha muziki? Kwa sababu ukimtazama kazi ambazo anafanya ni kubwa sana na ni mtu ambaye anapenda sana muziki. Imekuwa ni haraka, ni mapema mno kuweza kuona anayafanya haya au kuandika hili. Tumpe muda tuweze kuona labda ni kweli ambacho amekiandika hapa au kuna sababu ya msingi imepelekea kufanya hivyo. Tuambie tu maoni yako ni yapi kwa kile ambacho Yogo Beats amekiandika kuacha muziki, hataki tena muziki. Tuambie maoni yako ni yapi, lakini pia kubwa kabisa salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.